Why should someone tell somebody ati ukiwa Tot uko kwa shida? Tot. Tot na ungekuwa Ileret. Tot hapa town umesema headquarters Tot. Tot ni mahali mzuri sana. Chakula iko, nini, kila kitu iko. Hakuna na polisi hawa, you are not in danger. You see, Tot is a, you are, I mean, you are an IG. I don't even know why Tot inakuwa ngumu kupeleka chakula hapo. It's a very near place. There's chakula Kolowa, there is where, it's not very far. We just need to facilitate our officers to get maybe the resources to buy the food and then tusonge mbele pamoja. Tot is an urban area. Tarmac Road, it's a major melting point here, two tarmac roads. Ta barabara inaendelea Lang'ata Tot, ile ya Barbelo Tot is coming up, contractors are coming, business is coming. Tot soon, Tot, even these Marakwet yote watakuwa wananunua mashamba huko chini baada ya kunyorosha. Ni hii kitu tu kidogo yenye tumepembeleza watu na mambo ya bunduki. Otherwise, Kerio Valley yote kutoka hapa mpaka huko is more warm, beautiful and rich. You just need to sort the insecurity ya hiyo area. So we will facilitate those police stations. I also agree. Mtu mwenye ametumwa hapa IG kwa Elgeyo Marakwet na anakataa, huyo kwanza aende nyumbani, alafu discipline afanyie huko nje. How can a OCS be asking, kwa nini watu hawajafika? Kwa nini watu hawajafika? Why? Kwa nini hawafiki? Na amesikia tu kuhusu Elgeyo Marakwet kwa TV. Pengine anapelekwa Kaptalimu aende akule viazi mzuri, na sasa anakataa kuja hapa because amesikia tu one corner kuna operation. You know, this is very unfair. If suppose he was being, ni kama mwingine aliambiwa juzi aende huko Kibish. Nini ama ilikuwa Todonyang. Kaanza kusema oh, Todonyang sisi sitaki kwenda. Na wakati alikuwa anaomba kazi alisema niko tayari kwenda kila mahali ambapo nitatumwa kutumikia Wakenya. So you need to discipline those people so that we can deal with this issue once and for all. Na usitutumie watu wenye wanakuja hapa kwa sababu wana struggle na ulevi ama wako rude.